Online TV.
Sasa yote haya tarehe 28 mwezi huu, zimebaki siku 12 tu, mkapige kura ya kuondoa manyanyaso yote haya, na ni mengi, ni mengi. La kitambulisho ni moja tu. Sijazungumza ya mageti ya mazao, sijazungumza ya ushuru wa wanyama mnaowafuga, sijazungumza ya hospitali, sijazungumza ya mashule ya watoto wetu, sijazungumza ya maaskari hao walionyimwa pesa yao miaka 5. Nyanyaso kila mahali na kila mmoja wetu amepigwa. Kwa uchaguzi huu tukamalizana na CCM, tukamalizana na Magufuli, watu wa Tinde, tukamalizana na huyo jamaa yake, amekuwa mbunge miaka mingi, amefanya nini? Sasa mimi nafahamu tutawashinda na tutawashinda kila mahali. Sasa wanataka wasiapishe mawakala, wanataka tusiwe na mawakala kwenye vituo vya kupigia kura. Kwa hiyo wanatutafuta maneno. Wasipoapisha mawakala wetu, na sheria inasema waapishe mawakala wetu, wasipoapisha mawakala wetu wanatutafuta maneno na maneno watayapata. Muwapatie maneno wanaoyatafuta. Mkiogopa imekula kwenu. Nchi haikombolewi na watu wanaoogopa. Kuna nyingine wanasema hata wakiapishwa hatutawaruhusu waingie kwenye vituo. Wakala wa Chadema asiporuhusiwa kwenye kituo kisieleweke, hicho kituo kisipige kura mpaka tuwe na wakala ndani, kwa sababu sheria inasema kila chama kina haki ya kuwa na wakala kituoni. Hatuzungumzi vitu ambavyo havipo kwenye sheria za Tanzania. Wasiporuhusu wakala wetu kwenye kituo chochote, hakuna kura kwenye kituo hicho. La tatu, sheria inasema wapewe fomu ya matokeo ya kituo chao. Ni sheria, sio fadhila ya tume, sio fadhila ya wakurugenzi, ni sheria ya nchi. Wasipowapa mawakala wetu fomu za matokeo, mnyang'anyeni huyo msimamizi wa kituo fomu yake, au chukueni hiyo watakayoibandika kwenye ubao wa matangazo. Sheria inasema hatupatie, hatuchochei, tunataka sheria ifuatwe. Hatutakubali ujinga, hatutakubali uonevu. Mwisho, la nne, wakitangaza mtu ambaye hajashinda, sheria inasema aliyeshinda, na kushinda ni kupata kura nyingi. Asipotangazwa aliyeshinda, msikubali. Tutaingiza watu barabarani nchi nzima, nchi nzima, wakituletea mchezo. Na hii wala sio uchochezi, ni kwamba sheria inasema atangazwe aliyeshinda. Kama tumeshindwa kihalali, tutakuwa wa kwanza kusema tumeshindwa kihalali, aliyeshinda Mungu ambariki. Lakini kama tumeshinda halafu wanatuletea za kuleta, nchi hii haitakubali na dunia haitakubali. Hao wanaofikiria kwamba wanaweza wakaamuru watu wakaua, mahakama ya kimataifa ya wahalifu inawasubiri. Sio IGP, sio IGP, sio mkuu wa usalama wa taifa, sio rais, sio yeyote atakayesema piga watu wakati wameshinda, wanadai haki yao, utaenda The Hague. Mwaka huu hatutaniani, mwaka huu hatuchezeani. Na nyie watu wa Tinde na watu wa Solwa, msikubali kuchezewa. Tunataka uchaguzi huru na wa haki. Tuwe na mawakala kwenye vituo, wapate fomu, washindi watangazwe, washindi halali. Vinginevyo hakitaeleweka kwenye kata, hakitaeleweka kwenye jimbo, hakitaeleweka nchi nzima. Sasa kwa hiyo watu wa Solwa na watu wa Tinde, na waombeni mjiandae. Kama unaogopa, unafikiria kwamba kuna mjomba atakuja kupigania haki yako, Mtaendelea kukandamizwa milele na milele. Tunahitaji sasa watu waamue. Sawa? Na nimesema hivi sio vitisho. Tunataka sheria ya Tanzania ifuatwe. Hatujaomba kisichokuwa kwenye sheria. Sawa? Kwa hiyo jamani, nilitaka niyazungumze haya. Hii ngoma leo lazima inalala Urambo na Tabora mjini. Sawa? Tutashinda. Na tukishinda tutatangazwa. Watatutangaza kwa heri, watatutangaza kwa shari. Tunataka watutangaze kwa heri, sawa? Mimi nawashukuruni sana na Mwenyezi Mungu awajalie.
Aidha, orodha ya vituo vya kupigia kura pia imetolewa tayari kwa vyama vya siasa ili kuviwezesha vyama kuwasilisha orodha ya majina ya mawakala watakaopangwa katika vituo hivyo siku ya kupiga kura. Kule kwenye ngazi za wasimamizi wa uchaguzi kwenye majimbo tayari nao watatoa hii orodha, nadhani wameshaitoa, ilikuwa ni siku 14 kabla ya jana, nadhani hilo jambo limefanyika sehemu mbalimbali, kwa lengo la vyama sasa vya siasa kupanga mawakala kwa kila kituo, kwa sababu unakuwa na wakala kama ni mtu anaitwa Juma Hamisi kituo A na taarifa zake zinakuwepo. Sasa vyama vitakapochukua ile orodha, vyama sasa vinakwenda kuwapanga wale mawakala kwenye kila kituo, jina la wakala na jina la kituo. Ile orodha sasa itarudishwa kwa msimamizi wa uchaguzi siku 7 kabla ya tarehe ya uchaguzi, na wataapishwa pia hizo siku 7 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Kulikuwa na taharuki jana sehemu nyingi kwamba wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo walitoa utaratibu wa kutaka watu wapeleke majina hayo leo. Hiyo ni kinyume cha utaratibu. Tunazingatia kifungu cha 57 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kwamba wale wataapishwa siku 7 kabla ya siku ya uchaguzi ambayo ni tarehe 21 Oktoba. Kwa hiyo kama kuna msimamizi wa uchaguzi alijipa hayo mamlaka, hana na yapuuzwe kabisa. Majina mpeleke tarehe 21 Oktoba. Tusingelipenda taharuki kwenye jambo hilo. Kwa hiyo maelekezo ya tume ni kwamba majina yale ni tarehe 21 Oktoba ya mawakala, lakini sasa wataapishwa siku hiyo hiyo, lakini muwe mmeshawapanga kwenye vituo. Chama ambacho hakitapeleka mawakala kimewapanga kwenye vituo, kwa sababu orodha ya vituo mmepewa, mawakala wake wanaweza wakakosa fursa ya kuapishwa. Hilo napenda nilifanye liwe clear kabisa, ili kusije kukaa na taharuki, kwa sababu kuna baadhi ya vyama vingine unaweza kukuta kwamba hawataki kupeleka au kufata utaratibu, wakataka kupeleka labda zimebaki siku 3. Chama cha aina hiyo kitakuwa kimejikosesha fursa ya wakala wake kuapishwa na kushiriki kwenye uchaguzi. Tunawasihi sana utaratibu ufuatwe. Sisi tumetoa orodha ya vituo vya kupigia kura siku 14 kabla ya siku ya uchaguzi, ili chama kiende kikae kiwapange wale mawakala kwenye vyama, kwenye vituo, na hiyo irudishwe kwa msimamizi wa uchaguzi ambaye yeye sasa atawaapisha, wataapishwa wale mawakala siku 7 kabla ya, na itaandaliwa barua rasmi ya utambulisho ambapo kutakuwa na jina la wakala wa chama fulani na jina la kituo na picha, ambavyo hivyo sasa ndivyo watapewa wasimamizi wa vituo vya kupigia kura, ili tarehe 28 itakapofika huyu mtu haendi na chochote, barua inakuwa iko kwenye kila kituo, na watakapofika wataruhusiwa kuingia kwenye vituo bila kucheleweshwa. Vyama vya siasa vinashauriwa kutumia mfano wa karatasi ya kura mtakayoipata leo ambazo zimetolewa kwa vyama vya siasa kuwaelimisha wanachama na wafuasi wao kupiga kura kwa usahihi ili kupunguza idadi ya kura zitakazoharibika. Kwa kuwa zimebaki siku 12 kufikia tarehe 28, ukiondoa leo ambayo ni siku ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, tume inavitaka vyama vya siasa na wagombea kuendelea kuzingatia maadili ya uchaguzi Na kuendelea kunadi sera zao, kufata utaratibu wa ratiba ambayo inakuwa imepangwa, kukwepa maneno ya uchochezi, kukwepa kuhamasisha watu kufanya vurugu, lakini watumie fursa hii kuhamasisha Watanzania wajitokeze kwa amani kwenda kupiga kura tarehe 28 kuchagua viongozi wanaowataka, na kwamba sheria za nchi, sheria nyingine zipo zinaendelea. Kwa hiyo hatutegemei uhamasishaji wa vurugu yoyote ile, na kwamba tumejipanga vizuri sisi upande wa tume kuhakikisha kwamba vifaa mpaka sasa hivi asilimia kubwa ya vifaa imeshafika kwenye majimbo. Tunachofanya sasa ni kuvipeleka kwenye ngazi ya chini, na vile vilivyosalia tutavifikisha. Kwa hiyo swala la kwamba vifaa vitachelewa kufika kwenye vituo asilimia kubwa halipo, na watu watakaowahi kwenda kupiga kura watapata fursa ya kupiga kura na kuondoka. Sheria za zifuatwe. Ukishamaliza kupiga kura basi ufate utaratibu, usijichukulie maagizo yako mwenyewe. Lakini pia jukumu la kutangaza matokeo ni jukumu la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi isingelipenda kupokwa mamlaka yake iliyonayo kikatiba na watu ambao hawana hiyo mamlaka kisheria. Kwa hiyo tunawahimiza siku chache zilizosalia mtangaze sera zenu vizuri. Sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru, haki na amani, na kwamba watu wajitokeze kwa wingi ili kwenda kupiga kura tarehe 28 waweze kuchagua viongozi wanaowataka.
Nina uhakika uchaguzi nchi nzima hata Tarime utafanyika kwa amani na bila kuwa na matatizo. Kuna baadhi ya vyama kwa kweli ukiangalia wanataka kuwa na vurugu ili uchaguzi usifanyike. Wana ajenda ya kuwa na vurugu ili uchaguzi usifanyike, lakini tumejipanga vizuri, na ndio maana wakijaribu kupanga makundi fulani fulani tunayakamata na tunaendelea kuyakamata. Bahati nzuri wengi wao ambao wanataka kufanya huu uhalifu tuna majina yao, tunajua tutawapata wapi, tutashughulikia kabla ya uchaguzi. Tarime ni sehemu ambayo tunapata taarifa ambazo sio nzuri, kwamba kuna watu wameandaliwa kutokana na mambo ya koo, kwamba kuna watu wameandaliwa kutoka Kenya, kutoka nchi jirani kuja kufanya fujo wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo niliona nikutana na viongozi wa siasa tuzungumze ili tuambie mapungufu na haya tunayasikia, lakini na wao tuweze kusikia wanasema nini kuhusiana na utendaji wa jeshi la polisi. Kwa hiyo kimsingi nimeeleza swala la utulivu na amani, swala la msingi sana, na kwamba sisi tumejipanga vizuri na sitegemei kwamba kuna kundi chochote au mtu yoyote kiongozi wa siasa ambaye atafanya wanatarime wao na hofu wasiende kupiga kura, na nimewahakikishia kwamba uwezo huo hawana, kwa sababu ninaamini wananchi wengi wa Tarime wanapenda amani. Kwa hiyo nimeelekeza makamanda wa mikoa yote miwili kuhakikisha kwamba la kwanza wanasimamia usalama wa mikutano hiyo inafanyika, lakini pia wakati wa kupiga kura. Lakini tutaleta askari wa kutosha, askari ambao watakuwa wanafanya kazi chini wakiwa wamevaa raia. Operation zitakuwa za kutosha. Kwa hiyo kimsingi, kwa sababu tumeona ni mahali ambapo kuna shida, tutahakikisha kwamba tutaimarisha ulinzi zaidi. Lakini niwatoe hofu ndugu zangu wana Tarime kwamba swala la hofu kwamba kuna mtu yote ambaye anaweza kuwazuia kupiga kura, hiyo nafasi haipo. Lakini pia nimewaelekeza, nimewaomba hao wanasiasa wasiwatumie vijana wetu vibaya. Wakati mwingine kijana unakuta ana njaa, basi anamtumia kwa njaa yake, anampa shilingi 5,000 alafu anafanya fujo. Lakini nimeomba pia vijana wa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.